Kazi kwa muda gani? Yaani umeingia naye mkataba wa miaka mingapi unafanya naye kazi? Lakini kazi yako itakuwa ni ipi? Labda kutangaza tu au kuna kitu kingine kipya kitakuwa kinafanyika? Lakini pia ungetuambia ubalozi wako ni ngapi kwa sasa hivi, Diva, una balozi ngapi?
Alright, nina balozi kubwa kubwa ambazo nyingi zinakuja on the way. Kuna kampuni kubwa usafiri in East Africa, wataingia very soon contract with me. Tunamalizia mazungumzo and they have very good money. And actually walisema kwa nini huyu mtu mmemchelewesha kutuletea, ni she has numbers, you know. Kwa hiyo kuna mabalozi, nina balozi with Aloy Survey. Leo ndo nimetoka apparently kushoot matangazo yao, ndo maana nimeona nimechelewa. Yani nyingi nyingi this time kama hivi, kama fungulia mbwa anasema zimekuwa nyingi, lakini with Pablo I'm gonna work with him for a year, na akitaka kuongeza mimi I'm here for that. Na sio tu as is the press conference I'm doing right now, but pia nitakuwa na post na kueleza kuhusiana na bidhaa zetu za perfume yetu kama hii. Tapost picha, tulishafanya photoshoot, na kama unataka kunukia we mwanamke ndani ya mwaka mzima ambao mimi nitakuwa balozi, jamani, hey, ngoja kwanza, hebu give me that one. Yeah, hii si ndio ile jana Eric, eh? It smells so good. Really smells good.
Diva, watu wanaamini Tanzania waga hatuna vitu OG yani. Ukisikia Tanzania bwana tuna vitu vingi mapamba na nini, sio original sana. Hebu tuaminishe basi vitu vinapatikana hapa na hata ukienda labda Uingereza wapi utavikuta.
This is so original. Kwanza nimpongeze kuwa na perfume yake, brand ya perfume yake. Wewe Mando, wewe unajua hivi vitu. Wewe nakuaminia. This is so original, so real, you can smell it. Ukipulizia kama dakika 5 and then fanya hivi. It has like this smell of like flowers na nyingine zina smell of vitu vingi vingi. So it's so original, you can see even the package is well packaged. Zile fake ukishika hiki kinatingishika kama kimechomekwa, lakini look at this. Imeshika kabisa, imeganda. Na you can see the package. Chukua ile box mfano, umeona lilivyo. Hapa tu ndo tumetoa hivi juu juu kwa ajili ya kuwaonyesha. So this is original and the price is very affordable kwa mwanamke yoyote anayependa kunukia zaidi Tanzania. You can smell. This is beyond shadow.
Okay.
Diva, ukiachana na pesa ambayo unalipwa kwenye kupata madili kama haya, kitu gani kingine unazingatia ili kufanya kazi na mtu?
Tunukie. Urafiki. Urafiki, not the way that labda eti mimi na wewe tuwe marafiki, lakini hata lugha. Lugha yako hiyo ya urafiki. Mimi napenda mtu ambaye anakuja anaongea na wewe kwa lugha ambayo mwenyewe uko satisfied. Sometimes it's not even about the money. Sometimes it's about, in Tanzania business actually, mimi nafanya biashara, nimesomea 80% Tanzania ni ule umoja na ujamaa wetu. 20% ndio professionalism. Tungefuata professionalism Tanzania vitu vingi visingeenda, hata media houses tungekuwa na ma ethics yanatubana mengi. Lakini kwa biashara 80% ni ile ubinadamu wetu sisi kama Watanzania, 20% ndio professionalism. Kwa hiyo mtu anapokuja akija na lugha nzuri, yani anaweza hata akawa na price ambayo you can feel like tunasaidiana, we support each other, you understand? But if anakuja with a good language, akija kibosi bosi naye mnaenda kibosi bosi, kwa sababu just like the way unavyojiweka, that's the way watu deal with it.
Bwana, tujamwona mumeo hapa au yeye hatumii perfume?
Anatumia, lakini actually pale mwanzo unaona nilikuwa naongea naye, nilikuwa naambia tushaanza, yeye yuko ofisini kwake. Kwa hiyo you want me to call him?
If you can.
If I can, eh? Haya, anapenda perfume kwanza, I think. Anapenda sana perfume. Okay. Elmando huyo. Elmando anapenda mambo makubwa makubwa.
So akiwa anaendelea kupokea simu yako, tuambie nini ambacho kinaendelea kati yako na mume wako? Msharudiana?
Kinachoendelea?
Msharudiana na tumeshajua mmeachana.
I think we talked about it. Ngoja nimwambie apige.
Lini tena tumeongea?
Okay,
Lini tumeongea kuhusu kitu Diva?
nimeongea na Rick Media jamani, ile interview.
Oh, okay. Sasa sisi bado hujazungumza na sisi.
Aya, basi feel free.
Kwa hiyo tunataka kujua nini kinaendelea na ilikuwaje, uliachana naye kweli na je, ameoa mwanamke mwingine na umekubali kuwa mwanamke wa pili? Hebu tueleze vizuri hapo ili tupate detail.
Viende sawa. Haya, ngoja kwanza nimpigie jibu la kuoa maana kashalizungumzia sana. Lakini after matatizo kutokea, after huyu hapana piga video call. Baby, washa taa, they wanna talk to you.
Hello?
Ah, siwezi kuwasha taa. Sawa, naongea nasikia.
Alright, sawa. Ulikuwa unaulizaje Almando?
Nilikuwa nauliza yale mambo yenu tulisikia kwamba ameoa mwanamke wa pili.
Eh.
Na je, ndivyo umekubali kuwa mke wa pili?
Mambo yake.
Ehe, kwanza mjibu.
Almaro, unasemaje?
Baba, tumesikia umepata jiko lingine. Sasa dada yetu vipi, anakuwa mke wa pili au mke wa kwanza?
Hamna jiko lolote ndugu yangu. Hamna jiko.
Ilikuwaje kwani?
Stori tu za mtaani. Stori za mtaani zinaga ukweli.
Na vipi kusikika kwamba unatengeneza kiki na mke wako ili mtrendi?
Mimi sio mtu wa hizo mambo, sijawahi kutengeneza kiki, sijawahi kufanyaga kiki. Haya ni matatizo kwenye ndoa ambayo mtu yote anayapitia. Shida ni kwamba ndoa za watu wanaojulikana huwa zinapandaga on public. Kwa hiyo kila mtu ana namna yake kuzitafsiri matatizo ya wanandoa. Kwa hiyo dunia, baadhi ya watu wametafsiri matatizo yetu kama labda ni kiki, in which sio kiki.
Okay. Je, ulishindwa kumcontrol mke wako mpaka kuyapeleka mambo mtandaoni?
Yeah.
Ina maana tayari pale kuna nyota tunakupunguza. Kama mkeo unapishana naye anapeleka vitu mtandaoni na wewe umekaa kimya, it means kuna sehemu umefeli mzee wangu.
Haiko hivyo. Wanawake namna nyingi sana za kuexpress hasira zao.
Yeah.
Anapokuwa juu mwache, baadaye atakwenda moyo utashuka chini, you talk to them. Muda ule ule ukisema na wewe uanze ku man alpha, badala ya kuzima moto utazidi kuchochea moto. Kwa hiyo inapotokea tafrani muache, na mimi ndo nilichokifanya. Alivyokuwa na tafrani zake nilimwacha, kazifanya, zilipokwisha tumesolve, tuko pamoja.
Mtandao.
Hiyo mtandao sijui imechange tu nini.
Mengine tumalizane na wewe tu.
Haya, akipiga tutaendelea. Ehe.
Sawa.
Almando nyinyi. Alright. Ehe, niulize, ngoja mimi nielezee upande wangu.
Okay.
Upande wangu mimi huwa sifanyi kiki, you know me. I live in a moment. Nikiwa kwenye moment ya ku act, nita act. Kukiwa na moment ya kufurahia jambo jema, nitafurahia jambo jema. Mi my life is so real, 100, wanasema 100% real. Na nilikuwa nimekasirika kweli, na whatever I posted was very true. Hamna kitu ambacho labda eti Diva alikuwa anatengeneza kiki, no. Lakini tulivyokaa as a family, mwenyewe kuna baadhi ya makosa alikiri na aliomba msamaha, na mimi kama binadamu nilisamehe. Kwa sababu pia sikuwa peke yangu, na watu wazima ambao ni wa familia, viongozi wa dini, wakina Sumali, wakina nani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa cha family, we solved it.
Okay.
Na tuliongea, na labda watu wengi wanajua labda tumerudiana jana ujuzi, lakini ni kama wiki ile ile nafikiri after family meetings za hapa na pale tukasort out. Kwa sababu pia hii ni ndoa, sio mahusiano. Inahusisha watu wengi hasa wa familia. Na hata katika vikao vya family they said forget Instagram, forget everything. It's this about nyinyi wawili hapa sasa hivi. Vitu tunafanyeje? Kwa hiyo mwenyewe akasema mimi nampenda mke wangu sana, siko tayari kumwacha. Kwanza hivi watasema wakaongeza chumvi.
Okay, ngoja kwanza tutampigia. Na tumalizane kidogo. Kwa hiyo umekubali wewe kuwa mwanamke wa kuwa kwenye ndoa ya mitala? Kwa sababu wewe ulituambia ameoa.
Ah ah. Mimi nilivyosikia, ngoja nikwambie hiyo story kwanza, nifunge hii simu yangu. Ha? Mimi nilisikia ameoa, nikamuuliza mara saba, akasema sijaoa. Akaapa hadi na msaafu. You understand? Mimi nikamwambia, wakasema watu wanasema mimi nimeoa, they have to show picha let's say au video. Mimi sikuwa na picha au video ambazo nilikuwa natumiwa. Na hata picha ya mtu inayotumiwa yule ni picha moja ambayo nakumbuka ile siku hata mimi I was very aware of, kulikuwa na dua inafanyika. Kwa hiyo I was like okay. So I had to ask so many times. Alafu watu wale wa karibu ndo wanakuja wanakuambia wewe hiki, wanatoka wanasema hivi. Kwa the moment wanaambia mimi Abdu kaoa, wanakuambia Abdu Diva na mahusiano na mtu mwingine cheating on you.
Okay.
Kwa kulikuwa na mvurugano mkubwa sana sana sana. Lakini mimi mwenyewe nilichunguza kwenye vyanzo vingi vya ndoa huko, sijui nilipiga simu kote na kujua wewe. Wakaniambia hakuna ndoa iliyofungwa kati ya huyo mtu na huyo mtu. I was like okay.
Kwa hiyo uliposti yule aliposti ni uongo.
Sasa kwa information nilivyopewa mimi nikaamini kweli. Baada ya kufanya uchunguzi kwenye family meeting nikagundua ni uongo.
Aha.
Yeah, na even jana usiku yule dada yule wa Marekani alisema kwamba leo yule mwanamke anakuja, Diva hatakuwa na mume wake kwa sababu kwanza ajue hata situation ya familia ilivyo, anaongelea pesa ipi. Unajua kuna some things ambazo you are talking about. Okay, Mange Kimambi, my lovely sister, jana nilimchoresha kwa Sababu yeye alisema kwamba huyu ana mwanamke ameoa na mwanamke anakuja sio ana mahela, bullshit bullshit, and then she says something like, "You know what, ngojeni niwaonyeshe.
Mwanamke wa Marekani unamaanisha Mange, sio? Okay.
Saa 7 usiku Diva leo, kama wewe mwanamke ingia Insta live." Mimi saa 7 usiku nilikuwa na Abdul, kuingia Insta live. Alivyopost, uliona jana usiku alivyopost? Watu wamekumbatia waume zao. Sijui mke anatumika, sio anatumika kwa ajili ya wateja. Nikamwangalia akasema ajikuta na akili sana. You understand? Mara nikasubia apate komenti zake zile. Na mimi nikamwambia sasa dada, nikuchoreshe au nikuache? Nika comment pale. Nikaona kasizi hajanijibu. Mimi nikaingia Insta live nilikuwa na Abdul. Jana kwa mara ya kwanza I was like, kumbe huyu dada anaweza ku brainwash watu wakaamini. Na alivyoona nimeingia Insta live nilimuongelea hivyo kwamba unaposti habari nyingi za uongo na hata wanaokupa information unakupa information za uongo. Sababu saa nyingine anakuwa hana zile evidence, anataka tu views, followers and the numbers, lakini this is the reality check. Na inamuondolea ile inaitwaje ufanisi, sijui tuseme Credibility, kwa sababu after that alienda alifuta zile zote.
Credibility.
Baadaye nikamwambia mbona umefuta? Akaenda kwa archives baadhi akazirudisha, lakini zile alizokuwa ananihakikishia alifuta. Sasa ile mimi nilikuwa namuona, kwa hiyo kumbe hata story zako ulivyokuwa unanipandikiza zingine, you were lying. So kwa hiyo story ya kuoa mimi mwenyewe wote familia nzima tulifuatilia tukagundua ni uongo.
Okay. Ndio, uliwaaminisha watu wako ambao wamekufollow kwamba ni kweli mume wako alikucheat, alioa mwanamke mwingine. Unahisi kuna haja ya wewe kwenda kuwarudia mashabiki zako na kuomba msamaha?
Hapana.
Unahisi kwa nini?
Because nili express my feelings. And I was just speaking my mind and the truth out there. Kabisa, kwa sababu we, yani yule mwanamke alikuwa, inawezekana maybe alicheat, you never know. Yule alipata power gani ya kuja?
Sasa wewe ulisema anakupa hela, hela alikuwa anatoa wapi?
Anafanya kazi yake lakini alikuwa ananipa hela sana. Yani.